Kwa majina naitwa Edmund Reverian, ni afisa miradi katika shirika la Kwa Wazee Nshamba. Tunafanya kazi kubwa na wazee. Wazee ndio kundi letu kubwa ambalo kimsingi ndo tunalihudumia katika jamii ya wilaya ya Muleba. Lakini pia eneo la pili tunalofanya nayo kazi ni watoto ambao wanaishi na wazee ambao ni watoto wategemezi. Lakini eneo la tatu tunafanya kazi na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa ujumla wake tuna jumla ya wazee 1286 ambao wote wako kwenye programu ya pensheni jamii ambao tumekuwa tukiwahudumia tangu mwaka 2003, na hivi vijiji viwili ambavyo ni vya Ikono na Nsisha ni mradi wa majaribio ulianza mwaka 2016 mwezi wa 11. Katika eneo la pensheni kwa mwaka tunatumia karibia zaidi ya milioni 250 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiangalia hilo kundi la wazee ambao tunawapata kwa kutumia vigezo, wazee ambao ni maskini sana, yale mafao ya watoto child benefit, pamoja na wazee ambao wako kwenye vijiji viwili vya Ikono na Nsisha, kwa ujumla wao ni zaidi ya milioni 250 kwa mwaka. Mpaka leo hii wilaya ya Muleba ina kata 43, tumeshazifikia kata 41 isipokuwa Goziba na Kerebe ambayo tunatarajia hivi karibuni kabla ya mwaka huu kuisha, basi twende kule Goziba na Kerebe tuweze kuunda mabaraza ya wazee, ili sasa mwisho wa siku tuweze kuwa na baraza huru la wazee wilaya ya Muleba ambalo linazungumza masuala mbalimbali ya wazee, ambalo linasimama kwa ajili ya kuzungumza matakwa ya wazee, lakini pia ambalo linashirikishwa kuanzia ngazi za vijiji, kata hadi ngazi ya halmashauri, ili masuala ya wazee yaweze kuingizwa kwenye mipango ya maendeleo. Shirika letu la Kwa Wazee limeanzishwa na Mswizi ambaye anaitwa Dr. Kuti Madolin ambaye alikuwa anaishi Nshamba. Ni mwanzilishi wa mashirika mengi pale Nshamba, na yeye alikuwa akifanya kazi na watoto. Sasa yeye baada ya kuwa amestaafu, wazee ambao kimsingi wanawatunza watoto yatima wakawa wanamuendea kwamba wanaomba pesa ya matumizi, wanaomba pesa ya kuwalipia watoto wao vifaa vya shule na michango mingine, unaona. Sasa akawa anatoa sehemu ya pensheni yake kuwahudumia wale wazee. Baadaye akawasiliana na rafiki zake kwamba ni vizuri sasa tukaanzishe shirika linalohudumia wazee wilaya ya Muleba. Kwa mwaka 2003 wakati shirika la Kwa Wazee linaanza, ndilo shirika pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki, achana na Muleba, achana na Kagera, achana na Tanzania, ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki ndio lilikuwa shirika pekee likiwahudumia wazee kupitia cash transfer program, kupitia malipo ya pensheni kwa wazee, kupitia malipo ya kila mwezi kwa wazee. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba na nia ya shirika wakati linaanza ilikuwa ni kutaka kujifunza. Tunajua kwamba pesa tunayompa mzee ni sehemu ya kumhudumia, sehemu ya kumsaidia, na imeweza kuleta matokeo makubwa. Wazee wameweza kuanzisha miradi mbalimbali ya ujasiriamali. Wapo wanaofuga, wapo wanaofanya shughuli za kilimo, wapo ambao wameanza kuwekeza na kuboresha makazi yao, nyumba zao zimeboreshwa. Kitakwimu Tanzania kama Tanzania ina jumla ya wazee karibia milioni 2.5. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Kati ya hawa wazee 4% tu ndio wazee ambao wako kwenye utaratibu wa kinga jamii, ndio wazee wenye uhakika wa kipato. 96% hawako kwenye utaratibu wote ule wa kinga jamii. Na hawa 96%, zaidi ya 80% ya hawa wazee wanaishi vijijini. Ukienda kwenye kaya mbili tatu unakuta wazee wanaishi na watoto yatima. Unamuuliza ilikuwa kwaje, anasema nilikuwa nimezaa watoto wengi, watoto wangu wote wametangulia mbele ya haki, wameniachia mzigo wa kutunza watoto yatima. Lakini zaidi ya hapo kuna vijana wanaishi mjini, wamekuwa wakienda huko wanazaa watoto, wanawaletea wazee, wazee wanaendelea kutunza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba licha ya kwamba hili kundi ni tete, nguvu ya uzalishaji imepungua, hawana uhakika wa kipato, wana matatizo ya afya ya kuugua mara kwa mara, lakini bado wana mchango mkubwa wa kuendelea kulitunza hili taifa, sana sana kwa kuangalia watoto yatima ambavyo kama ambavyo nimesema zaidi ya 50% ya watoto yatima nchini wanatunzwa na kulelewa na wazee. Moja ya changamoto ambayo tunaiona kwanza ni kutokuwa na uhakika wa kipato. Hiyo ni jambo la kwanza. Wazee wengi licha ya kwamba wanapokuwa wamefikia umri wa uzee, nguvu ya uzalishaji mali inakuwa imepungua. Kwa hiyo uhakika wa kipato inakuwa ni tatizo. Eneo la pili ambalo tunaliona ni swala la kuugua mara kwa mara. Tatizo la kuugua mara kwa mara yani ni kama ni part na parcel ya maisha ya wazee. Wamekuwa wakiugua mara kwa mara, mara analalamika miguu, mara tezi dume, na ukiangalia kuna sana sana hususan magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Eneo la tatu ambalo kimsingi tunaliona kama ni changamoto ni swala la wazee kutendewa vitendo vya ukatili. Kuna kesi zimekuwa zikitokea, wazee wanaitwa wachawi, wanachomewa nyumba, wanafukuzwa ndani ya jamii zao. Kwa kweli vitendo ambavyo ni vya aibu kwa taifa hili, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiwauliza wazee wanakuambia hatuwezi kupata usingizi wa kutosha kwa sababu tunahofia kama yametokea kwa wenzetu, Hata sisi yanaweza kufanya nini yakatokea. Kwa hiyo tunaweza tukaona, lakini pia tunashukuru kwamba serikali imekuwa ikilivalia njuga na kuhakikisha kwamba watu wanaohusika wote wanakamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya kisheria. Lakini jambo jingine ambalo tunataka kulizungumzia kwamba ni moja ya changamoto ni swala la wazee kutokuwa na sheria. Tangu mwaka 2003 taifa letu liliona umuhimu likatunga sera ya taifa ya wazee. Tangu mwaka 2003 mpaka leo hii ni zaidi ya miaka karibia 20. Hiyo sera ni zaidi ya miaka karibia 10. Hiyo sera haijatungiwa sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba sera ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana na mazuri yanayohusu maisha ya wazee. Lakini sera bila kuwa na sheria inabaki kuwa sera. Hainakuwa haina nguvu ya kutekelezeka au ya kutekeleza mambo yake, kwa sababu ipo lakini haipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuna kilio kikubwa cha wazee, changamoto kubwa ya wazee ni kuhakikisha kwamba ile sera yao inakuwa na sheria. Na kimsingi hilo ndilo jambo tunaloliomba kwa viongozi wetu wa serikali, serikali yetu tukufu pendwa, kama kuna uwezekano ni vizuri sasa wakaona kuna umuhimu kabisa mkubwa kuhakikisha kwamba hata wazee wanakuwa na sheria yao kama yalivyo makundi mengine. Iliwahi kutokea kijiji cha Kishuro, kata ya Ngenge, wilaya Muleba, kuna kaya za wazee kama tatu hivi au nne. Zile kaya zilivamiwa usiku, wakafyekewa migomba, nyumba zikachomwa, na lilikuwa ni tukio ambalo siwezi kulisahau katika akili yangu, kwa sababu lengo kubwa wanashutumiwa kwamba wao ni wachawi. Sasa jambo ambalo lilinisikitisha na likaniumiza, miongoni mwa wale wazee alikuwepo bibi mmoja anaeleza, bwana, yeye ameishi pale kijijini zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20, na amesema kwamba vijana wanaomuandama kwamba yeye ni mchawi, yeye pia ameshiriki kusaidia shughuli mbalimbali za kijamii, hata kutafuta madawa mbalimbali kuwasaidia wao pindi walipokuwa wanaumwa, hata kuwasaidia mama zao waweze kuwazaa. Sasa baada ya siku chache mume wake kufariki, wale vijana wakaanza kumwandama kwamba yeye ni mchawi. Lile tukio lilikuwa ni la kusikitisha, lilikuwa ni tukio la aibu. Wazee wakachomewa nyumba zao, wakafyekewa migomba, na tulivyofanya mkutano wa jamii ili kuweza kupata mwafaka, kwa sababu jamii inahusika moja kwa moja kuwapa hifadhi wale wazee. Tulipokaa ndani ya ile jamii, wakati tunafanya mkutano wa kijamii, wanajamii wakawaogopa kwamba sasa tuko tayari kuwatunza, kwa sababu tunaogopa tunaweza tukafanywa nini? Tukafanyiwa madhara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi naongea kwamba mimi kama mimi binafsi ni kitu ambacho kiliniogopesha sana. Na ukikaa na wazee wanakuambia kwamba wao sio wachawi. Wamekuwa wakiitwa wachawi ili waweze kunyang'anywa mali zao. Wamekuwa wakiitwa na wachawi na wanafamilia kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri hata jamii yenyewe kabla hatujaielekeza mikono yetu kwa upande wa serikali, jamii itambue kwamba uzee sio tatizo, kila mmoja atazeeka na hakuna namna yoyote ile ya kukwepa uzee. Kwa hiyo ni wajibu kuhakikisha kwamba jamii kama jamii tunawatunza wazee na kuhakikisha kwamba wanakuwa salama katika maisha yao. Jukumu letu sisi kama wadau tunaofanya kazi na wazee, hatutakiwi kukata tamaa. Tunachokifanya ni kuendelea kutoa elimu, ni kuendelea kuelimisha jamii itambue haki na stahiki za wazee, lakini pia itambue wajibu wake kuhakikisha kwamba wazee wanalindwa na kushirikishwa katika shughuli mbalimbali za kijamii. Mimi niombe halmashauri zote nchini, kama ambavyo maagizo yametolewa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, wajitahidi wahakikishe kwamba wamesimamia mabaraza huru ya wazee yaundwe. Yale ndiyo sehemu maalum ambako wazee wanaweza kusemea mambo yao. Pale ndiko sehemu maalum wazee wanaweza kusikilizwa, wakatoa mawazo yao na maoni yao ili yaweze kuingizwa kwenye mipango ya nchi. Mimi ninaamini mambo yote yale hayawezi kuwa endelevu kama hayajaingizwa kwenye sera na mipango ya nchi. Kwa hiyo kama masuala ya wazee yataingizwa kwenye mipango ya maendeleo, kwenye bajeti za maendeleo, tunategemea maisha ya wazee yatakuwa sio ya kuogopwa. Kama leo hii ukimwambia kijana unaelekea kwenye uzee, anaanza kulalamika, bali yatakuwa ni maisha ya sasa ya kufurahisha, na kila mmoja ataweza kujivunia kwamba ninapofikia kwenye umri wa uzee ninakuwa ni mtu ambaye ni mwenye staa, ninathaminiwa na jamii, ninasikilizwa maoni yangu, na mchango wake unaweza ukawa unapokelewa katika mustakabali wa namna hiyo. Mdau mkubwa katika kuhakikisha kwamba mambo tunayoyafanya yanasikika, yanafika mbele ni wadau wa habari. Kwa hiyo tukaona kwamba hapa mkoa wa Kagera kuna vyombo mbalimbali vya habari. Tukaona tuwaite, tujadiliane nao. Na vyombo vya habari inaweza ikawa ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba jamii inaelimishwa na inapata habari stahiki zinazohusiana na wazee na ambazo kimsingi zinalenga kubadilisha maisha ya wazee.